Ita kwa sababu ya tukio kubwa la kihistoria ambalo linaenda kuwekwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, kwa maana ya Boxing on Boxing Day. Tarehe 26 mwezi wa 12 tutakuwa na tukio kubwa ambalo baadhi ya watu tayari wameshalifahamu. Tutakuwa na usiku wa mabingwa kwa mara ya kwanza. Tunawakutanisha mabondia ambao kwa mwaka huu wametupa heshima, wametupa ladha na burudani ya kutosha katika ulingo. Kwa hiyo tunakutana nao tarehe 26 pale Next Door Arena ambao watacheza mapambano ya kimataifa. Tutakuwa na bondia Mfaume Mfaume ambaye yeye atacheza na Chikondi Makawa. Tutakuwa na Twaha Kiduku kutoka Morogoro ambaye yeye atacheza na Gai Shimanga Shitundu kutoka Kongo. Lakini pia tutakuwa naye na Abdalla Pazi wa Pazi ama Dullah Mbabe ambaye yeye atapambana na Simon Cheta kutoka Malawi. Lakini pia tutakuwa naye bingwa wa ABU Tony Rashidi ambaye yeye atacheza na bondia kutoka Zimbabwe anaitwa Hassan Milanzi. Na pia tutakuwa na mapambano ya ubishani hapa jijini Dar es Salaam ambapo Loren Jafet atacheza na Haidari Mchanjo, lakini pia Isa na Mpepechi atacheza na Juma Choki. Hili ni pambano ambalo saizi naweza kusema limeshatambulika na watu. Kikubwa ambacho au excitement ambayo tunawaletea siku ya leo ni moja kubwa. Tuliweka historia pale Mlimani City. Sasa twende tukaiweke historia Next Door Arena. Niwashukuru wadhamini ambao wamewezesha baadhi ya mambo, na katika pambano hili la tarehe 26 ambalo pia mabondia kutoka JWTZ Selemani Kidunda atacheza na Limbani Masamba kutoka Malawi, lakini pia Ismail Galiatano atacheza na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kwa hiyo mpambano huu baada ya majadiliano na wadhamini wetu na wakapokea kilio cha Watanzania ambao wanataka kuijaza Next Door Arena kwa mara ya kwanza, wakionyesha nguvu walionayo washabiki na wadau wa ngumi. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuweka historia kwa kiingilio ambacho hakijawahi kutokea. Tarehe 26 kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000. 10,000 ni gharama ambayo haijawahi kutokea Next Door Arena. Lakini wadhamini wamesema kuna kila sababu ya kuwapa nafasi wadau halisi wa ngumi na watoke kuangalia ngumi kule ambako wamezoea, waende wakaangalie Next Door Arena. Kwa hiyo leo niwatangazie umma na wadau wa ngumi, hii si ya kukosa, na raha ya ngumi ni kuona live, na nafasi tumeipata kuona mtanange huu. Kwa hiyo watu wachukue, kwa sababu tiketi ziko limited, kwa maana ziko na idadi maalum, na kwa bei hii tunataka watu waijaze arena, na Watanzania hawajawahi kutuangusha. Wamefanya mambo mazuri katika mapambano yote yaliyopita ambayo sisi tumeandaa, na hili tunaamini watafanya vizuri, na ninaamini milango tutaifunga na tutatangaza kwamba tiketi zimeisha kutokana na kiingilio na mazingira mazuri ambayo tumewekea siku hiyo. Kwa hiyo niseme tu hakuna sababu ya watu kukosa nafasi ya kuja kushangilia mabingwa wetu ambao wametupa radha kwa kipindi cha mwaka mzima, na wamekuwa kwa kipindi kirefu kutoa nafsi zao, muda wao kujitengeneza kwa ajili ya burudani hii. Lakini pia wako baadhi ya wadau na mabondia ambao hawatacheza, lakini tutatambua pia nafasi yao na ushiriki wao, na tutakuwa na kitu kidogo ambacho tutakuwa tumewaandalia siku hiyo. Kwa hiyo niseme ni sherehe ya wadau wa ngumi, na ni sababu ya kusema kwamba kuanzia sasa si ya kukosa. Lakini na kuona kwamba haitoshi, kwa sababu tunaelekea shamra shamra za mwisho wa mwaka. Tarehe 20 pale uwanja wa Kinesi Kutakuwa na face off ya hawa mabondia pamoja na mabondia wapinzani wao, lakini pia kutakuwa na mpambano wa vuta ni kuvute kati ya Baina Mazola na Sadiki Momba siku hiyo ya face off pale Kinesi, na mapambano mengine ya utangulizi kwa kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa hiyo tunataka kuanza kwamba tunasema kwamba leo tunazindua msimu wa shangwe za boxing Tanzania. Tunashangilia mapinduzi ya ngumi Tanzania. Kwa hiyo ni na kila sababu ya kuwaita, kualika Watanzania na wadau wa ngumi ambao wamekuwa hawatuangushi, tusherehekee pamoja. Kinesi kwa shilingi 3,000, Next Door Arena kwa shilingi 10,000. Inakuwaje unakosa kuwa sehemu ya historia? Mabingwa wetu wapo jukwaani, wako ulingoni, tuje tuwashangilie.